Rais wetu anatupenda sana watu wa Arusha, na kwa bahati mbaya sana wako miongoni mwetu ndani ya serikali tunamchonganisha rais na wananchi wa Arusha. Wako miongoni mwetu. Nimeambiwa hapa mkoa kuna barua waliitoa ya kwenda kunyang'anya maeneo ya malisho ambako wafugaji ndio wamekuwa wakiyatumia katika miaka yote toka taifa hili limeanzishwa. Na eneo hili nimeambiwa sio Arusha tu, hata mkoa wa Manyara yako maeneo wafugaji wanaambiwa waondoke eti kwa ajili ya malisho, waondoke maeneo yale yaweze kutumika kwa ajili ya matumizi mengine. Maeneo ambayo wafugaji hasa wa Kimasai wamekuwa wakiyatumia toka taifa hili lianzishwe. Maelekezo yangu kama waziri wa nchi, labda niwaeleze watendaji wenzangu wa serikali mnielewe vizuri. Waziri wa TAMISEMI anaposaini GN, gazeti la serikali likatoka kuonyesha maeneo ya mipaka ya utawala ambapo wananchi kwa mamlaka aliyonayo Mheshimiwa Rais ameridhia maeneo hayo uchaguzi ufanyike na wananchi waendelee kukaa kwenye maeneo hayo. Mimi kama waziri sitegemei kiongozi mwingine yoyote wa serikali chini yangu kutengua amri yangu ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa maelekezo yake amesema wananchi waendelee kukaa katika maeneo hayo. Nataka niwaelekeze watendaji wa serikali, wasaidizi, mnielewe. Waziri anaposaini GN, hakuna mtendaji mwingine yoyote huku chini mwenye mamlaka ya kutengua amri ya waziri. Hayupo. Hayupo. Sasa kwa taarifa nilizo nazo, yako maeneo ambayo tayari Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe amenielekeza kwa maelekezo yake kwamba wananchi hao wasibugudhiwe, waachwe wakae katika maeneo yao. Wako watendaji wa serikali huku chini wanakwenda kutengua maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kumchonganisha Mheshimiwa Rais na wananchi na kuelekeza wananchi kuondoka kwenye maeneo hayo, huku wakichukua eneo la sauti ya rais ambayo sio maelekezo yake kwenye maeneo hayo. Nataka niwaambie, mimi ni waziri tofauti kidogo. Nataka niwaambie wazi, mnisikie watendaji wenzangu wa serikali, iwapo nikibaini eneo hili ambalo limetokea hivi karibuni kwenye moja ya wilaya zetu, nikilisikia kwengine kokote, viongozi wote mnaohusika kwenye eneo hilo, kama ni mkuu wa wilaya, kama ni mkurugenzi, kama ni watendaji wengine, nitawasimamisha mara moja. Nisisikie wafugaji kuondolewa kwenye maeneo yao ya malisho, kwa sababu haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Na Watanzania wa eneo hili waruhusiwe wenyewe kukaa pamoja na serikali, waamue wenyewe kupitia vikao vyao vya vijiji, waamue wananchi wenyewe. Kama wanaamua kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye eneo hilo, watafanya wenyewe wananchi kwa kuishirikisha serikali. Serikali za vijiji, kwenye vitongoji, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenda kwenye halmashauri, kwenye mabaraza ya madiwani, kwenye RCC, ndio itakuja kwetu TAMISEMI. Nadhani nimeeleweka vizuri.